Hebu nitolee ukichaa wako hapa. Umetumwa au?
Jamani, hauhitaji tena nikusindikize? Si unajua nahitaji ufike salama nyumbani.
Sonia, yaani katika mambo ambayo siyataki kutoka kwako ni wewe kuyafuatilia maisha yangu mimi. Na ukitaka kuniona mimi ni zaidi ya shetani, endelea na hiyo madness yako bila likapot.
Calm down baby. Unajua upendezi ukiwa na hasira. Naipenda furaha yako. Unajua umeniumiza Baba Karobo.
Sikiliza nikwambie Sonia, usinizoee. Takuja siku moja nikuue wewe. Takuja nikuue, usizoee maisha yangu. Usizoee maisha yangu Sonia. Takuua.
Shemeji, haina haja ya kupaniki namna hiyo. Ungekaa tu chini hapa.
Wewe niache tu. Yaani hapa nasikia joto na baridi kwa wakati mmoja. Moyo wangu una wasiwasi sana Eugene.
Usijali shemeji, kila kitu kitakuwa sawa. Si umesikia yule dada alivyosema kuwa walimfikisha hapo hospitali kwa wakati?
Shemeji, wewe niache tu.
Daktari, vipi hali ya mgonjwa wetu anaendeleaje?
Nyinyi ndugu wa Mr. Hassan?
Ndio, mimi ni mke wake.
Mimi ni mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake?
Ndio.
Okay. Sasa nyinyi wengine mtatusubiri. Samahani Mr. Naomba tuelekee ofisini kidogo.
Sawa.
Karibu. Umesema wewe ni ndugu wa Mr. Hassan?
Ndio daktari, mimi ni mdogo wake. Natumai mgonjwa wangu anaendelea vizuri, si ndio dokta?
Okay. Kwanza kuwa mtulivu, relax, sawa. Nimestopisha ndugu zako, nimekuita hapa, tuna lengo moja tu la kukupa taarifa kuhusu ndugu yako. Sawa? Naomba kwanza relax, tulia, sawa? Tukupe taarifa za ndugu yako. Ndugu yako aliletwa masaa machache yaliyopita. Kwa bahati mbaya alikuwa amevuja damu nyingi sana alipotoka. Kwa mujibu wa maelezo aliyomleta, anasema amepata ajali ya gari, ila kwa bahati mbaya mgonjwa tuko naye. Sawa, ndio maana nikakwambia relax, tuliza moyo. Sawa, ni jambo la kawaida, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Naomba relax, relax kwanza, sawa?
Daktari.
Relax kwanza. Tuliza moyo, relax. Kwa sababu nimekuita wewe, lengo iko kutuliza wale waliokuwa nje kwanza, usipanic. Umeelewa na ndugu yangu?
Dokta, Mr. Hassan amefariki.
Amefariki. Siku zote kazi ya Mungu haina makosa, na binadamu tumeumbiwa matatizo, tumeumbiwa kifo. Kwa kuwa na moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki. Tumeelewana ndugu yangu?
Dokta, kwa nataka kusema Mr. Hassan tupo naye tena?
Ndio, ndugu yetu Mr. Hassan hatuko naye tena.
Odi, za hapa. Hey,
Umefuata nini hapa?
nikuulize wewe, nyumbani kwa mdogo wangu umefuata nini?
Unaongea kuhusu nini? Ina maana Mustafa ni mdogo wako wewe?
Sikiliza, acha kuniuliza maswali ya kipuuzi. Unafanya nini nyumbani kwa mdogo wangu? Tena umerelax mwenyewe.
Punguza sauti yako kidogo, maana ipo ndani amelala. Nahitaji usumbufu. Kwani ulikuwa na shida naye muhimu sana?
Hebu njoo kwanza. Sonia, nakuuliza tena, unafanya nini nyumbani kwa mdogo wangu?
Amenihifadhi tu.
Oh, kumbe ndio wewe. Taarifa zako ninazo. Hivi una shida gani? Yaani umemdanganya mdogo wangu kuwa wewe ni mtu wa kijijini na hauna ndugu, si ndio? Sasa basi, ili nikufichie siri yako na uendelee kukaa hapa, lazima ufanye ninachokitaka.
Sawa, nimekubali. Nitafanya kila kitu unachokihitaji.
Vizuri. Sasa ingia ndani, badilisha mavazi, tunaondoka sasa hivi. Hakikisha dogo ajui.
Sawa.
Da, ina maana ule usemi uliosema kwamba mwisho wa ubaya aibu, leo ndo napitia mimi aibu hii. Maisha gani haya? Kwa nini nimeleta tamaa mimi jamani? Laiti ningejua kama yangetokea haya, singemsumbua hata kidogo mdoli. Mbona adhabu kubwa hii nimepewa mimi? Yaliumiza sana mimi. Ee Mungu, naomba nisaidie mimi mja wako. Nimejifunza kutokana na makosa. Naomba nisaidie. Nani wewe? Naomba usinizuru tafadhali. Usinizuru, naomba usinizuru.
Sijaja kwa ajili ya kukudhuru kabisa, ila nataka nikuulize, unayaonaje maisha yako mapya?
Naionaje mimi na ukipofu eh? Unasemaje na unaniulizaje naionaje maisha mapya na wakati mimi unaona ni kipofu, naonaje mimi eh? Maisha yangu yamekuwa magumu sana.
Hiyo ni kalma. Siku zote ubaya hujirudia mara mbili na vile ulivyofanya. Unafikiri haustahili hiyo adhabu?
Aha, nishakujua wewe, kumbe ndo kale katoto ulicholipofoa, ndio? Si ndo kale katoto ambacho umelipofoa macho yangu. Tafadhali naomba unisaidie, nisaidie nipate kuona mimi na kulala. Naahidi sitoweza kumsumbua tena mdoli mimi, sitamsumbua tena mdoli hapa, simsumbui mimi jamani. Haya mateso makali sana haya.
Lazima ujifunze, uwe una siku njema. Kwa heri.
Sasa nilikuwa na siku njema mimi. Nataka msaada na mimi. Naona siku njema. Nakuja na siku njema mimi jamani.
Patro mwanangu, nyamaza basi. Mshukuru Mungu mwanangu, tumeweza kumpumzisha Mr. Rasa kwa siku ya leo. Kazi ya Mungu haina makosa mwanangu.
Mama, kwa nini mimi lakini? Nina mkosi gani mimi? Nina mkosi gani mama? Ah, nimehangaika kwa muda mrefu sana mama. Nimekuwa nikisota katika kila hatua ya maisha yangu. Kwa nini na hiki kipotee? Eti mama, kwa nini? Nimeamini kweli ng'ombe maskini azae.
Patro mwanangu, huko unakwenda unakufuru. Usikufuru mwanangu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimekuambia tushukuru Mungu kwa kila lililotokea.
Nimechoka mama, nimechoka. Why always me mama? Ah.
Rasa wangu, Rasa, mimi sijapata muda hata kukuomba msamaha. Ungenipa basi hata muda wa kunisikiliza, basi niongee yangu ya moyoni. Rasa, umeniuma baba. Rasa, umeniumiza moyo wangu Rasa.
Nasra, mnyamazishe mwenzio, mpe hata maneno ya kumfariji.
Lemi, nyamaza rafiki yangu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Huenda labda haikuwa riziki yako. Mungu atakupa tena, usijali. Pole rafiki yangu, pole sana Lemi.
Nimezalilika mimi mama, nimezalilika mimi. Sura yangu nitaiweka wapi? Mambo yote niliyomfanyia Rasa. Mungu atanisamehe kweli? Mungu atanisamehe mamangu? Mimi ni mkosefu. Rasa mume wangu, naomba nisamehe huko uliko.
Jikaze rafiki yangu Lemi.
Jamani, hili tayari lishatokea. Siku zote kazi ya Mungu haina makosa, na hata maji ambayo tayari yamemwagika hayawezi kuzoleka tena na kurudi kwenye ndoo. Sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo hatuna haja ya kuhuzunika sana, kwa sababu tutamkufuru Mwenyezi Mungu. Hii dunia ni mapito tu, na sisi wote tunapita mbele yake, nyuma yetu.
Basi mwanangu, jikaze Lemi, inatosha mwanangu.
Joan,
Abe dada.
yule pale anafanana panya kama panya kweli.
Kweli dada, kama panya msusu vile.
Watoto wangu wazuri,
Abe.
Abe,
mnaangalia kitu gani?
tunaangalia katuni ya Sofia the First. Afu baba umeona?
Sawa, lakini huu ni muda wa kulala, si ndio?
Ah, baba, si tunaangalia tu kidogo.
Yaani karobo na katuni jamani. Aya, malizeni hiyo kisha mkalale, sawa?
Aya, asante mama.
Mke wangu, ujue wewe ndio unawaharibu hawa watoto.
Jamani, kwani mimi hapo tena nimekosea nini yani? Ndio imekuwa hayo.
Alafu mama, Ijumaa kuna kikao cha wazazi shuleni.
Usijali, utaenda na mimi.
Sitaki, nataka niende na mamangu. Nimewaambia marafiki zangu wapya kwamba mimi na mama mrembo sana. Nataka wakamuone.
Baba, usijali. Mimi nikiambiwa niende na mzazi shuleni, nitaenda na wewe. Usilie sasa baba.
Kwani mimi ninalia?
Ndio nalia.
Na msirudi hapa.
Watoto wangu, mimi baba yenu napenda, napenda.
Mama, nakufa mama. Nakufa. Uma. Mama. Tumbo. Mama, tumbo, mama, tumbo. Tumbo. Mama, tumbo. Nakufa. Nakufa. Nakufa jamani, nakufa. Nakufa mimi, nakufa. Nakufa mama, mama, tumbo langu, tumbo. Tumbo, tumbo.
Kweli binadamu Nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda, nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,